Sadaka inayoongea. Na unisikilize kwa makini sana leo. Na baada ya leo naamini hautakuwa unatoa sadaka kimazoea. Hautakuwa unatoa sadaka kimazoea. Na katika madhabahu ambayo Mungu amenipa, kama unachukia sadaka, ninakushauri hizo madhabahu sahihi kabisa, kwa sababu nitakuwa ninakunyima haki yako ya wewe mbele za Mungu. Madhabahu yoyote ambayo haitoi sadaka, kuna vitu vya kiroho haviwezi kufanyika. Kuna sehemu Mungu hawezi kufanya. Na sadaka sio kiwango. Nadhani nishalisema mara nyingi, sadaka ni moyo wa kumtolea Mungu. Sadaka ni moyo ulioambatana na shukrani mbele za Mungu. Unatakiwa utoe kwa hiari bila kulazimishwa, lakini kikanuni ni lazima popote unapoipeleka nafsi yako kushibishwa, ni lazima umtolee Mungu sadaka. Kwa hiyo aidha ni madhabahu hii ama ni madhabahu nyingine, hakikisha unakuwa na mfumo wa kumtolea Mungu nini? Sadaka. Kiwango ni kiwango gani Mungu atasema na wewe kwenye moyo wako. Sasa leo nafundisha kitu kinaitwa sadaka inayoongea. Fungua na mimi kitabu cha Waebrania 12:24. Waebrania 12:24.
Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili.
25.
Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Amina. Mstari wa 24 ndio nataka nikae. Anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, koma, anasema na damu ya kunyunyizwa. Popote unapoona damu kwenye mabano, hiyo ni aina ya sadaka. Sadaka zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Sadaka inawezekana ikawa ni zawadi, sadaka inawezekana ikawa ni fedha, sadaka inawezekana ikawa ni muda, sadaka inawezekana ikawa chochote. Lakini kwa hapa kwa Mungu, sadaka ambayo ameitoa kwetu ni kupitia kifo cha mwana wake na kupitia damu. Kilichokuwa kinatafutwa katika kifo cha Yesu sio mwili wake, sio mauti. Kilichokuwa kinatafutwa ni ile damu ya Yesu Kristo ambayo imetolewa kama sadaka. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na nini? Na uzima milele. Alichokitoa Mungu ni mauti ya mwanawe alipokuja duniani. Yesu alikuwa na uwezo wa kupaa kama Enoko. Yesu alikuwa na uwezo wa kupaa kama Elia. Asionje nini? Asionje mauti. Lakini kikubwa kuja kwake duniani ni ili afanyike kuwa sadaka kupitia damu yake. Kwa hiyo popote ambapo tunaisoma sadaka, popote tunaposoma damu ya Yesu, usiione damu, ione aina ya sadaka ambayo Mungu ameitoa. Na chochote kwenye ulimwengu wa roho, ili uweze kukipata na kukishika kuwa cha kwako, ni lazima sadaka ihusike, sacrifice. Kwa hiyo tunapata wokovu bure, tunasamehewa dhambi, ni kwa sababu kuna Mungu aliyeitoa sadaka yake. Alafu sisi tunapata zile benefits ambazo zipo kwa ndani ya sadaka. Kama Mungu asingemtoa Yesu, ilitakiwa unapotenda dhambi wewe, kwa kuna namna nyingine ya kusafisha dhambi zako, kuwe na namna nyingine ya kuokolewa. Lakini tumepewa bure, tunasema tumeokolewa bure kupitia nini? Damu ya mwana wake. Waebrania anaandika kitu ambacho tuangalie kwa ndani. Anasema hivi, na damu ya kunyunyizwa Inenayo mema kuliko damu ya nani? Ya Habili. Maana yake anasema inenayo. Kitu cha kwanza, sadaka yoyote inaongea. Kama anasema damu yake inanena. Hey, Biblia ya Kiingereza inasema hiyo the blood that is speaking, damu inayoongea. Maana yake sadaka yoyote unapokuwa unaitoa, ile sadaka kama ni fedha, chochote ambacho umekitoa kama sadaka, nataka nikwambie ina masikio, ina macho, ina mdomo na ina maneno. Na ndio maana watu wanaojua siri ya sadaka, mtu anaweza akaitoa sadaka akaijaza maneno mabaya kuhusu wewe na yakakutokea. Mtu anaweza kaenda kwa mganga wake, mtu anaweza kaenda kwa mchawi wake kwa sadaka yake, na tutaona huko mbele, akatamka vitu, ile sadaka ikashika yale maneno. Na inaposhika yale maneno, ile sadaka haifi, sadaka haipotei, sadaka inawekaga kumbukumbu. Tunamkumbuka Kornelio, inasemaje? Na maombi yako na sadaka zako zimeweka kumbukumbu mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo sadaka siku zote kwako, kama ulitoa fedha, unaweza kama unaona ile fedha imepotea, lakini nataka nikwambie haijapotea katika ulimwengu wa roho. Kuna sehemu ipo na maneno uliyoyatamkia kwenye ile sadaka yamekaa. Yanafungwa na nini? Yanafungwa na sadaka. Kwa hiyo sadaka ni kibebeo. Ni kibebeo kwenye ulimwengu wa roho kinachobeba maneno ya mtu aliyeyatoa. Imagine. Anasema na damu yake inenayo. Oh. Kwa hiyo sadaka ya damu ya Yesu, ndani ya ile sadaka kuna maneno hiyo sadaka imenena, imebeba. Kwamba waokolewe bure, wanunuliwe bure, wawe huru na dhambi, wawe huru na magonjwa. Maneno yote ambayo Mungu anataka yatokee kwetu hayajaja kirahisi wala hayatokee kirahisi. Kuna kitu hayo maneno yamebeba. Kitu kilichobeba hayo maneno ni nini? Sadaka. Kwa hiyo unapotoa, ndio maana tunasemaga ukitoa sadaka nyuma yake hakikisha kuna maneno uyatamke. Kwa mfano ukiniletea mimi sadaka, mara nyingi nakwambia okay, unataka hii sadaka ifanye nini kwenye maisha yako? Maana yake ibebeshe nini? Maneno. Usitoe kama unasaidia kanisa, hakuna mtu anahitaji msaada wa hela yako. Toa kwa sababu unajua unamwambia, unamtolea nani? Mungu. Ibebeshe maneno, kwa sababu siku zote sadaka inaweka kumbukumbu ya maneno katika ulimwengu wa roho. Hem, nitafutie Kornelio, nadhani Kornelio kama sio 9:10 kwenye Act, Matendo ya Mitume. Inaongea, inasema nimesikia sala zako na nimesikia na nini na nimepokea na sadaka zako, na imeweka kumbukumbu. Kama inaongea, maana yake ina maneno. Na kama ina maneno, aina gani ya maneno yamebebeshwa kwenye hiyo sadaka?
Kornelio 10.
Kornelio 10.
Matendo 10, samahani. Matendo 10.
Unaweza kaa kwenye uwepo ukavurugwa mpaka ujielewe.
Ni Matendo 10 baba.
Sawa mzee Kornelio, okay?
Asante.
Inasemaje?
Mstari wa 4.
10:4,
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu viwili na tutaona hapo mbele. Kuna upande wa ibada, sala, alafu kuna upande wa sadaka. Means mbele za Mungu hakikisha ukipeleka maombi, peleka na nini? Na sadaka. Vinatakiwa viende vyote kwa pamoja. Maombi na sadaka vinafika mbele ya Mungu. Sasa wewe kipi unachokipeleka? Maombi peke yake? Ukipeleka maombi peke yake ukamisi sadaka, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho umemisi. Na ukipeleka sadaka tu, kuna vitu sadaka inafanya na kuna vitu maombi inafanya. Mbele tutakuja kuona. Kuna vitu sadaka inafanya Sio maombi. Na kuna vitu maombi inafanya, sio nini? Sio sadaka. Tofautisha vitu viwili. Yaani leo ukinielewa, utatoka na ushuhuda mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama inanena, ina maneno. Na kama ina maneno, ina mdomo. Kama mdomo ina masikio. Ni kama wewe ulivyo. Hiyo sadaka, kibebeo iko ni kikubwa sana. Maana yake ina nguvu. Ina nguvu kubwa sana. Wakati Kaini anacheza na damu ya Habili, laiti angejua anachocheza nacho asingecheza nacho. Nyuma ya damu ya Habili, huko mbele tutaona, kulikuwa kuna sadaka za Habili ambazo zilimpendeza Mungu. Waebrania ameandika, zilimpendeza sana Mungu. Alafu zikaweka kumbukumbu. Biblia inasema ingawa amekufa, lakini sadaka zake, sadaka zake zilikuwa zinaongea. Imagine sadaka ngapi kwenye maisha yako zinapiga kelele leo mpaka leo hii. Inawezekana Salome mwanangu, baba yako, sadaka zake alizotoa mwaka, amezaliwa mwaka gani? Akiwa kijana akasema, baba, ninatoa sadaka hizi kwa sababu ya uzao utakaonipa. Hakujua uzao atapewa lini. Inawezekana hizo sadaka ndizo zinazokulinda mpaka leo hii. Kila unapojaribu kudondoka, sadaka inapiga kelele, imeweka kumbukumbu ya maneno. Baba, unamkumbuka mzee Msungu alitoaga sadaka mwaka 49, akatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Kipindi hana watoto aliwatolea sadaka. Kumbukumbu inabebwa na nini? Na sadaka. Leo unatoa sadaka, huna watoto, ama watoto inawezekana hawana chochote, lakini unapowatolea watoto sadaka inaweka kumbukumbu kama ya Kornelio. Kuna siku majira usiyoyadhani Mungu anawatokea watoto wako wakiwa watu wazima. Wanadhani ni nguvu zao, kumbe kuna kumbukumbu ya sadaka ilikuwa inapiga kelele mbele za Mungu kumkumbusha. Biblia inasema baada ya sadaka kupiga kelele kwa Kornelio, Petro alitafutwa alipotafutwa. Sio kwamba Kornelio aliomba Petro aje. Sadaka zilimkumbusha Petro. Mungu anamtumia ujumbe Petro, anasema nenda katika nyumba ya Kornelio, kwa sababu sala zake na sadaka zake zimenifikia, lakini zimeweka nini? Ukumbusho. Kumbe ukielewa hii principle, kadiri unavyotoa sadaka na kuweka neno, ile sadaka inaandika kwenye kiganja cha Mungu. Ametoa sadaka kwa ajili ya kulindiwa kazi, inaweka. Unapotoa tena sadaka nyingine, unaiandikia maneno. Ametoa sadaka kwa ajili ya uzao, inaandika. Umetoa sadaka kwa ajili ya afya, ametoa sadaka kwa ajili ya afya, inaweka kumbukumbu. Kwa hiyo kuna library katika ulimwengu wa roho, lakini vitabu vya hiyo library nini? Ni sadaka. Kuna library, kama kuna kumbukumbu, kuna sehemu zinafichwa, kuna sehemu zipo na zinawekwa vitabu shelf. Ukizingia katika ulimwengu wa roho, shelf zilizojipanga, hukuti kitu kingine. Mlango wa hiyo library, mlango wa hiyo sehemu inayotunzwa imeandikwa sadaka. Quality ya kitabu cha kumbukumbu ni nini? Ni sadaka. Inaweka. Ikiwekwa, sikiza, kuna nyaraka ambazo tunazo, tunazitafuta. Sehemu pekee, nenda library. Kuna journals ambazo zipo online library, unalipia ili uweze kupata zile journals. Kuna vitu vingine research ambazo watu wamezifanya. Kuna library za online lakini ni library. Kuna library ambazo ni physical, zipo hapa Dodoma kuna library. Ukienda Dar es Salaam kuna library, kila mkoa una library. Kwamba kuna nyaraka ambazo zinakupa ufahamu wa mambo fulani zimewekwa katika maktaba. Katika ulimwengu wa roho, sehemu ambapo zinafichwa, sadaka zinaandikwa kama nyaraka kwa sababu zimebeba maneno ya watu. Inawezekana ule huko Dodoma, lakini kuna sadaka za ulimwengu wa giza. Na wenyewe ujue adui anachokifanya, anakopi na kupesti vitu ambavyo vya ulimwengu wa roho unafanyika wa Mungu. Kwa hiyo na yeye ana sadaka zake. Na ndio maana hakuna mganga, nataka nikwambie, hakuna neno mganga analiachia au wachawi wanaliachia pasipo nini? Sadaka. Kwa sababu wanajua ili yaweze kutokea ni lazima yabebwe na kitu. Na kitu gani kinachobeba? Ni sadaka.
I'm telling you, ukimpata mganga ambaye hapokei sadaka, niletee. Niletee. Hakuna mganga, hakuna, kwa sababu ni principle katika ulimwengu wa roho. Na sijui kwa nini sisi walokole imekuja eti hakuna wewe. Unajua unachokitenganishwa nacho kwenye ulimwengu wa roho? Madhabahu yoyote leo natamka inayokuambia usitoe sadaka, hama. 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 Yaani ukiona madhabahu mtumishi amesimama anasema hapa kwetu hatupokei nini? Sadaka. Hiyo sio madhabahu ya kusali. Madhabahu yoyote lazima ilete sadaka. Inaendelea. Kitu cha pili, sadaka inaweza kukupa mazuri ama mabaya. Anasema na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Okay. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena mema. Sadaka ya Yesu Kristo kupitia damu yake inanena mema. Kama inanena mema, maana yake kuna sadaka pia zinaweza zikanena nini? Mabaya. Sio kama naeleweka. Maana yake kuna watu wanaweza wakakutolea sadaka kwa ajili ya baya lifanye nini? Likupate. Sasa inategemea wanayemtolea ni nani na anayetoa yuko katika level gani. Weka nitolee mimi. Ila kama level yako ya kiroho ni ndogo, wakikutolea kwenye kazi hizi vita ziko sana. Watu wanataka hiyo nafasi. Kuna jamaa anaenda kwa baba yake, anatoa nini? Anasema hii sadaka ni ya kumtoa kwenye kiti. Ninakitaka iko kiti, ninataka hiyo nafasi. Alafu ngoja nikwambie, hata kwetu sisi unahitaji nafasi, sio kwa watu ulimwengu wa giza tu. Kuna nafasi unahitaji na kuna mtu amekaa. Una uwezo wa kumtoa mtoto wa Mungu kwa kumtolea sadaka. Sema baba, ninataka ile nafasi ya umeneja. Najua kuna mtu, lakini ninajua principle ya sadaka. Ninaitaka ile nafasi. Unajua, ngoja nikwambie, nafasi yote unaitaka hapa duniani kuna mtu ameikalia. Kwa hiyo kuna muda acha huruma. Kwa sababu hata wewe kuna mtu anataka uondolewe akae kwenye nini? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kunyang'anyana. Ni principle kubwa sana. Yaani wakati wewe unaomba kazi sehemu, sio kwamba hiyo kazi iko wazi. Kuna mtu amefanya kosa, anatakiwa kutolewa. Wanatafuta watu wengine. Swala la kujiuliza, wakati Mungu anawapa Israeli Kanaani, kwa nini asingekuja Tabora? Eti Tabora kwa kuna watu kipindi hiko? Unajua kuna maeneo Tanzania bado hayakaliwi na watu eh? Sasa miaka hiyo Mungu alishindwa kuwaleta Tanzania kweli? Awape nchi isiyokuwa na nini? Na watu. Mungu hatakagi vitu vya bure, anataka vitu vya kufight uweze kupata. Anawapa nchi yenye majitu, majitu anayokula watu. Anawapa nchi anayotakiwa wakapigane. Anawapa nchi ambayo anatakiwa wakawatoe watu. Kama hao watu ndio waje Tanzania, lakini ile nchi Mungu anataka vita vifanyike. Sehemu yoyote unayoitaka kumiliki, usitake kupewa bure, ng'ang'ana kumuondoa mtu katika ulimwengu wa roho. Wakati wa Kanani wanakaa, Mungu anatoa sadaka za watu kufa, watoto wote wa kwanza wa Farao anawaua, ili tu watoto wake watoke wakamiliki nchi. Anafika Yeriko, nchi mojawapo ya Kanani. Kitu cha kwanza anasema uweni, teketezeni vyote katika hii nchi, kwa sababu ni sadaka yangu, ni malimbuko yangu. Imagine kwamba kabla hajamilikisha anawatolea sadaka kwanza ili waweze kumiliki. Huyo ni Mungu. Mwenzangu na wewe sasa, Mungu hamiliki kitu mpaka kitolee nini? Imagine mpaka kukuokoa wewe, Mungu ametoa sadaka ya mwana wake afe ili wewe uokolewe. Yaani amani unaoipata wewe, kuna mtu amelipia gharama ili wewe upate nini? Amani. Sadaka ya mwana wake. Means katika ulimwengu wa roho, sadaka inaweza ikabeba maneno unayotaka yatokee. Unaweza ukachukua sadaka yako ukasema, ninataka niwe mfanyabiashara mkubwa hapa Dodoma. Sadaka hii ikaninenee. Unapoitoa kuna kitu kinafanyika. Unaweza ukasema nachukua sadaka hii, ninahitaji kupata ile tenda. Najua tuko wengi, lakini kwa sadaka hii naibebesha maneno, jambo fulani litokee. Anasema na inenayo mema. Maana yake kama inanena mema, pia inaweza kanena mabaya. Kaangalie Abil sadaka zake baada ya yeye kufa, maneno gani alikuwa anamwambia Mungu yatokee kwa Kaini? Mlaani. Mlaani. Na Mungu aresist. Aresist. Ujue ni wakati nasoma hii habari wiki hii nikaja kupata kitu kikubwa sana. Unajua nilikuwa najuaga ni damu ya Kaini ndio inayopiga kelele mbele za Mungu. Hata wewe unajua hivyo. Halafu nikaja kujua sio damu. Sadaka za Kaini ndizo zilikuwa zinalia mbele ya Mungu. Damu inatumika ni lugha katika ulimwengu wa roho kumaanisha ni sadaka. Ngoja nikuonyeshe kitu. Tuunganishe na story kwa sababu zote sio za Kaini na Habil. Fungua na mimi. Fungua na mimi hapo Waebrania 11 mstari wa 4. Waebrania 11. Tulichosoma si ni Waebrania 12. Rudi 11 mstari wa 4.
Ibrania 11:4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Sikiliza, kwa imani Habil alitoa dhabihu, alitoa sadaka iliyo bora. Aha. Aha. Kumbe kuna ubora wa sadaka kulingana na Mungu alivyokubariki. Halo? Ubora wa sadaka haupo katika kujilinganisha. Ubora wa sadaka upo katika kubarikiwa. Yesu akafika hekaluni, akasimama hivi, analiangalia sanduku la watu wanaotoa sadaka. Wakaja matajiri, walitoa hela nyingi. Alafu Yesu akawaita wanafunzi wake, akawaambia hivi. Akajitokea mama mmoja mjane, akatoa senti ngapi? 2. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mama huyu ametoa kuliko nani? Matajiri wote, kwa sababu matajiri wametoa kwenye ziada. Huyu mama amemtolea Mungu kwa moyo, lakini ametoa chake chote. Kwa hiyo kati ya mama na matajiri, nani ametoa sadaka yenye ubora? Halo? Kwa sababu mama kidogo alichokuwa nacho alijimimina nacho chote mbele za Mungu, wakati matajiri hawajatoa chote, walitoa ziada. Na sisi wengi tunatoaga nini? Haya maneno sio mazuri sana. Amen sio siku ya leo kuitikiwa. Kwa hata usipoitikia na kuelewa. Kiukweli hata mimi. Mungu anisaidie siku ya leo. Nisimtolee Mungu ziada. Nimtolee Mungu sadaka inayogusa moyo wangu. Habil na Kain, Kain alitoa. Ngoja niwaambie wapendwa. Kain alitoa. Na Kain alitoa mpaka akawa na wivu na mdogo wake. Ndio maana akashangaa kwa nini Mungu amepokea sadaka ya Habili akupokea nani? Ya kwangu, wakati na mimi pia nimetoa. Lakini Kain inawezekana alitoa katika vingi alivyokuwa navyo, wakati Habil alitoa vyote katika vichache alivyokuwa navyo. Yeyote anasema nitamtolea Mungu baada ya kubarikiwa, ujue unataka kutoa kwenye ziada na si hicho ambacho unacho. Mungu hataki ziada yako. Mungu anataka katika ile ile uliyokuwa nayo umweke na yeye apate. Ukiwa na 1000, Mungu anataka kujua sehemu katika hiyo 1000. Mbona ukiwa na 1000 unapangia chakula? Mungu anataka kujua katika 1000 na mimi unanipangia shilingi 10, shilingi 100, shilingi 200. Mungu hataki ziada. Mungu anataka ulichokuwa nacho. Sasa angalia, endelea kusoma, endelea. Hiyo 11:4.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti. Mstari wa 5.
Hujamaliza mstari wa 4.
Aha. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo Alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Okay, Mungu akazishuhudia. God testify his offering. Mungu akazishuhudia sadaka za nani? Za Habili. Hey. Yaani manake zikaweka ushuhuda, zikaweka kumbukumbu. Mnakumbuka tulisema sadaka zinawekaga kumbukumbu. Kwa hiyo Mungu kila akizichungulia sadaka za Kaini zinamkumbusha, za Habili zinamkumbusha. Zimeweka kumbukumbu kwa Mungu, zimeweka ushuhuda. Wewe sadaka zako Mungu anaweza kazishuhudia. Jana kwenye status zangu leo niangalia kuna clip nimeiweka. Niangalia jamaa anachekesha sana. Yule jamaa anasema yaani unamtolea Mungu buku, unataka Mungu akubariki kujenga ghorofa. Tuna masiala sisi wa Kristo. Biblia inasema hivi, Mungu akazishuhudia sadaka za Habil. Kwa hiyo ijapokuwa Habili amekufa, lakini bado anafanya nini? Sadaka za Habil bado zinanena. Nilisema sadaka ukibebesha maneno, ile sadaka haifi. Ile sadaka, yale maneno yanazidi kumkumbusha nani? Mungu. Kwa kilichokuwa kinamkumbusha Mungu, kilichokuwa kinaongea na Mungu ni sadaka za nani? Za Habili. Zinapiga kelele, zinatoa maneno, zinamsemesha Mungu. Zipo sadaka sehemu zinazomwambia Mungu afanye nini juu ya Habili, juu ya Kaini. Yesu anakuja hivi anasema hivi, hiyo damu, hiyo sadaka ya Yesu inanena mema kuliko aina yoyote ya sadaka za Habili. Hizo sadaka za Habili ni nini? Manake zilikuwa zinaongea maneno kinyume na kaka yake. Na ndio maana sio Mungu aliyemlaani Kaini. Narudia tena, sio Mungu aliyekuwa na mlaani Kaini. Ndio maana Mungu huyo huyo akaweka chata, mtu yoyote asimuue nani? Asimuue Kaini. Inakuwaje Mungu unamlaani mtu alafu bado unamlinda mtu ule mlaani? Means kuna sadaka zinazomlaani Kaini, alafu Mungu anasema imagine Mungu anashindwa kuresist aina ya sadaka mpaka aje mwanae atoe sadaka yenye nguvu kuficha aina ya sadaka alizotoa Habil kwa ajili ya Kaini. Hii lugha inaeleweka? Inaeleweka? Kama sielewi nyosha mkono. Wote tunaelewa. Kwenye Ibrania 12:24 anasema hivi, damu ya Yesu inenayo mema kuliko ya nani? Ya Habil. Kwenye Ibrania 11:4 anasema zinazoongea ni aina ya sadaka za Habil kwa Mungu. Kwa hiyo katika Ibrania 12 anachokilinganisha mwandishi anachokiandika anatuonyesha kwamba kuna aina ya sadaka Habili alizozitoa zilizompa haki mbele ya Mungu. Kuna aina ya sadaka ametoa hapo hapo 11:4 zikaleta haki machoni pa Mungu, akahesabiwa kuwa ana haki kwa sababu ya sadaka alizozitoa. Na hizo sadaka zikaweka aina ya ukumbusho. Hata alipokufa sadaka hazikufa. Hata alipokufa aina ya sadaka alizozitoa Habil bado zinapumua, zina uhai. Alafu hizo sadaka kwa sababu zilikuwa ni kubwa, zenye thamani kuliko za Kaini, manake zina uwezo wa kuongea chochote juu ya Kaini. Aha, kumbe inawezekana Kaini, sikiza, hata Kaini alipomuua ndugu yake bado alikuwa na uwezo wa kumuona Mungu na kumsikia Mungu. Lakini kwenye sadaka hakumfikia Habili. Kwa hiyo unawezekana kabisa ukawa unaombea jambo fulani, unamsikia Mungu na kumsikia na kumuona Mungu, unasikia kila kitu, lakini unatolewa out, sio kwa sababu hauombi na Mungu akujibu, ila sadaka ambazo umezipanda hazina uwezo wa kushindana na mtu fulani kwa aina ya sadaka kwenye kitu hiko hiko ambazo wamekitoa. Lugha ngumu. Umenielewa Dennis? Umeelewa?
Unaweza uka explain kidogo, wengine wasikie, hebu elezea ulivyokielewa.
Kwamba tunaweza tukawa tunaomba na kuhitaji vitu mbele za Mungu, unaweza kuwa unamsikia na Mungu anakujibu, lakini ukashindwa kupata kile kitu kumkompiti mwenzio kwa sababu sadaka yake ni kubwa, imezidi sadaka yako.
Na ukubwa wa sadaka sio kiwango. Ukubwa wa sadaka unampendezesha. Mmenielewa? Mmenielewa? Okay. Yaani kwa mfano Mungu amekubariki 100,000, Dennis. Na mwingine umebarikiwa milioni 10. Wa milioni 10 akatoa 500,000. Wewe wa 100,000 ukatoa 90,000. Nani mbele za Mungu ni mkubwa?
Aleta 90.
You see? You see the difference, yeah? Lakini kiwango 500,000 ni nyingi kuliko ngapi? 90,000. Ubora wa kile Mungu alichokubarikia nacho ndicho aina ya sadaka inayozungumziwa. Sio wingi, ubora. Wa nini? Sadaka. Imagine Kaini anapambana. Na ndio maana Yesu anasema na damu ile itakwe ambazo mlizitoa, anazungumzia sadaka, mkawaua manabii wote mpaka kizazi hiki, hiyo damu itatakwa. Alafu Yesu anasema kwa aina zote za sadaka alizozitoa Habil, kuna aina ya sadaka mimi Yesu. Yaani Yesu mwenyewe anaelezea kwamba kuna aina ya sadaka ninaitoa ni ya ubora wa juu kuliko sadaka alizozitoa Habil zinazopiga kelele juu ya Kaini. Kwa hiyo inawezekana, najaribu kuangalia watoto kizazi cha Kaini, kina Lameki wameenda, watoto wote wa Kaini, uzao wote wa Kaini ulikuwa unatembea katika laana kwa sababu kuna sadaka ya mtu inapiga kelele juu ya uzao wote. Sasa ukiwa unasoma Biblia, jitoe huko, jiweke wewe. Yawezekana kuna aina ya sadaka tu ambazo zilitolewa zenye ubora kwenye madhabahu zao ambazo zinaongea juu ya familia yenu iliyotokea. Familia kina Manyara wote huko vizazi na vizazi. Kuna kina Habil walitoaga tu sadaka kuiongelea, alafu hiyo sadaka ikawa bora kwenye miungu yao, kwenye madhabahu ya miungu yao. Hawa watu waliotolea ikawa bora, walipokea zawadi miungu mpaka ikafurahi, wakamhesabia huyo mtu aliyetoa ana haki. Alafu akaanza kuongea maneno. Alipoanza kuongea maneno, akaanza kuongea maneno juu ya familia kina Manyara. Akasema hii familia yao watoto wao wata struggle. Huyu mzee amenifanyia visa, sasa ninaachilia haya maneno ya laana, kisitokee chochote ambacho kitaweza kutengua maneno ya aina yangu. Lakini unakuja huku haujawahi kujua. Lakini Yesu anaitamka sadaka za Habil, wakati Yesu kutoka kwa Habil, mtu wa pili kuumbwa na Mungu, mtu wa pili kuzaliwa na mtu aliyeumbwa na Mungu, ni miaka milioni na milioni iliyopita. Lakini Yesu anaiangalia anasema, sadaka haifi katika ulimwengu wa roho, wala haizikwi. Sadaka inapumua. Sadaka inapumua. Wapendwa, nataka niwaambie hivi, sadaka yoyote unayoitoa kwa kumaanisha kwenye ulimwengu wa roho, ile sadaka inapumua. Alo? Uje Jumapili za kila fungu la 10 nitakuwa naongea sana kuhusu sadaka. Ili unapotoa wewe unajua unamaanisha nini. Ile sadaka ipo sehemu. Sadaka yako unaitoa leo kuna sehemu inakaa na kuna sehemu inaongelesha maneno, inaleta kumbukumbu, inatoa kumbukumbu, inatoa aina ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, andika kuhusu sadaka. Sadaka ina viwango. Anasema kwenye Waebrania 12:24, inenayo mema kuliko ile ya Habili. Maana yake kuna mlinganisho. Hello? Asema speaketh better things than that of Abel. Than means kumelinganishwa. Kumbe sadaka ina viwango. Ndio maana sehemu nyingine Mungu anasema hivi, usipokuwa mwaminifu katika nini? Katika kidogo, hautakuwa mwaminifu katika Kikubwa. Means anaangalia wakati hauna kitu ulikuwa mwaminifu. Wapendwa, nilikuwa naongea na mwanangu mmoja alikuja juzi ofisini na akaniletea sadaka. Aliponiletea sadaka tukawa tunaongea. Nikamwambia sikiza nikwambie. Kanuni ya kiroho iko hivi. Unapomtolea Mungu, unamkaribisha Mungu kuwa sehemu. Lakini nikamwambia hivi, usipojizoesha kumtolea Mungu kipindi hauna, usitegemee ukiwa nacho utatoa. Halo? Yaani kama umeshindwa kumtolea Mungu kipindi hauna, hajakubariki, usitegemee kipindi ambacho sasa umesema umebarikiwa. Kwa hiyo mwambie, hivi mnadhani mchezo kutoa milioni 10? Mungu amekubarikia milioni ngapi? 100. Ukachomoa milioni ngapi? 10. Unazijua milioni 10? Unavihesabu vya vibunda 1, 2, 3, 4. Alafu unawaza napeleka kanisani. Na sio kanisani, unamwona Pastor Godfrey. Ndo anazifanya nini? Wapendwa, sio rahisi. Yaani naongea kitu ambacho hata mimi kilishanitokeaga. Mungu alinirekebisha. Yaani ilikuwa ni kichapo mpaka nimwambia Mungu usipoingilia kati, kiukweli sitakuwa natoa sadaka. Wakati hauna kutoa shilingi 1000 ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Mpendwa, usipokuwa na hiyo discipline, ninataka nikwambie hautaweza kutoa. Hautaweza kutoa. Na adui anatupigia makelele kwamba wewe Mungu anapokea tu yoyote. Sikiliza, inanena mema kuliko. Means ina kiwango kuliko. Ulimwengu wa roho umelinganisha alichokitoa Habil na anachokitoa Yesu, wakakiona anachokitoa Yesu kina kiwango kikubwa kuliko ambacho Habil ametoa. Means kwenye ulimwengu wa roho wanakuangalia Mungu anachokubarikia na unachomtolea. Swala sio kutoa, unatoa kwenye viwango. Narudia tena, mahubiri yaliyo sio mazuri, lakini inabidi nihubiri tu. Nisema nitasimamia haki na haki peke yake. Kuna kauli mbiu ya chama fulani kinasema nitasema kweli Nitasema kweli na kweli daima Uongo mwiko. Iko chama na mimi ni mwanachama. Sijasema chama fulani. Anasema hii damu inanena mema kuliko. Means katika ulimwengu wa roho kila unachokitoa kuna sehemu wanakipima. Kuna kipimio katika ulimwengu wa roho. Kama ni mzani wanauweka, wanaona okay, huu mzani una balance au hau balance. Wanaweka unachokitoa na ulichokibarikiwa nacho, wanapimisha. Sikiza, Kaini akachukuliwa sadaka yake, Mungu alipoweka kwenye mizani alichombarikia Kaini na alichokitoa Kaini, mzani ukaenda chini. Alafu Habili alipotoa Habili, ilipowekwa kwenye mizani, Mungu alipopima mzani ukabalance. Kaini Mungu akumtakabari, lakini Habili Mungu akamtakabari. Sio kwa sababu hawaombi. Sikiliza, kama wasingekuwa hawaombi, Kaini asingekuwa anamuona Mungu. Kaini asingekuwa anamsikia Mungu. Mpaka anaenda kumuoa ndugu yake, Mungu bado anaongea na nani? Na Kaini. Anamwambiaje? Ndugu yako yuko wapi? Akasemaje? Kwani mimi ni mlinzi wake? Imagine, bado mtu anaenda kufanya uasi, lakini bado Mungu anamsikia nani? Anamsikia Mungu. Kilichokataliwa kwa Kaini sio maombi. Kilichomtenga Kaini na Habili sio kingine, sadaka. Wapendwa, nilikuwa nasikiliza jamaa mmoja yuko, ni rafiki yangu, yuko upande wa, anafanya secular activities hizi sanaa. Ni rafiki yangu. Kwa kama amenitembea tukawa tunaongea, akaniambia, "Unajua ji nini? Fulani na fulani wale jamaa kila wanapopata deal yao, kitu cha kwanza kwenye vikao vyao wanatengaga sadaka za wazee. Yaani wana pasenti zao ambazo yani dili imetiki, wanazitoa, wanasafiri. Anasema huwezi kujua. Anasema mimi nilikuwepo katikati yao ndo nikajua wale jamaa na they are very famous. Wakasema siri wanaoijua wao, kadri ambavyo wanasogea ndivyo kiwango chao cha kutoa kinaongezeka. Anasema huyo jamaa alianza na hao waganga wake kabla hajakuwa hivi alivyo. Alikuwa anapelekaga. Kadri anavyozidi kusogea naye mwenyewe anasogea kutoa. Sikiza, kanuni za ulimwengu wa roho anayeapply yeza ni wa giza ama wa nuru vinatokea. Sio kama naeleweka. Haijalishi uko upande gani. Kwa sababu wote wanataka nini? Sadaka. Kwa hiyo na principle ya sadaka, unapotoa unasababisha akulinde, akusimamie, akuongeze, akunyang'anyie. Nitakapokuja kufundisha siri za hazina za sirini utanielewa. Yesu anasema hivi, hii sadaka ninayoitoa, kuna sadaka nyingine nayowafunga kina Kaini. Kuna sadaka zingine ambazo zinafunga kitu fulani. Lazima niweze kupanda dau lake, nitoe damu yangu, sadaka ya juu kabisa ambayo haina thamani ya kununua uhai, ili iweze kucompete na sadaka alizotoa nani? Habil. Imagine Habil alitoa mifugo, Yesu anatoa uhai. Unaweza ukaimagine mpaka Yesu anashindana na sadaka ya Habil. Habil alitoa kiwango gani mpaka Yesu imemlazimu atoe uhai wake? Yaani imagine Yesu ameshindwa kutoa aina ya ng'ombe alizozitoa Habil ili aweze kushindana kufunika, mpaka ameamua kutoa uhai wake ndio damu yake iwe na thamani kuzidi sadaka alizozitoa Habil. Unaweza ukajua Habil alitoa sadaka za aina gani. Ninaeleweka? Tuko darasani. Acha ingie taratibu. Tungekuwa tunaruhusiwa kunywa kahawa muda, chukua kikombe chako cha kahawa. Ninalolisema sukumizia na nini? Na kahawa liweze kuingia ndani vizuri. Lakini naamini una mate meza. Kitu kingine, andika sadaka. Sadaka inakupa kushinda. Nifunulie Ufunuo 12:11. Nisomee.
Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Tukaya. Anasema nao wakamshinda. Wamemshinda adui, si ndio? Wamemshinda shetani. Sasa andika vitu viwili. Wamemshinda kwa vitu viwili. Wamemshinda Mr. Weja kwa damu. Kwenye damu ya mwana kondoo weka kwenye bracket sadaka. Alafu ili waweze kumshinda kuna neno la ushuhuda. Weka neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda King James analielezea kama nini? The word of testimony. Sasa nikaangalia maana the word of testimony ni hii. Anasema it is a powerful tool used by believers to overcome spiritual opposition. Ni zana inayotumiwa na waamini kushindana na washindani wao katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anaposema neno la ushuhuda ni zana. Zana ya kivita. Kwa hiyo tunaposema zana ya kivita kushindana na maadui zetu, maana yake ni maombi. Si ndio? Inawezekana kuomba, inawezekana kufunga, inawezekana kusoma neno. Silaha yoyote katika ulimwengu wa roho wameifunga kama a word of what? Testimony. A tool. It is a powerful tool used by believers to overcome spiritual opposition. Ndio maana halisi ya the word of testimony. Let's go deeper. Twende ndani kidogo. Kwa hiyo anaposema wakamshinda, Means kuna kitu sadaka inaweza kufanya na kuna kitu maombi inaweza kufanya. Lakini ukiviangalia vyote inasema nao, Biblia haisemi nao wakamshinda kwa damu peke yake. Haisemi nao wakamshinda kwa sadaka peke yake. Ila wanasema nao wakamshinda kwa. Kwa hiyo mjumuisho wa sadaka na maombi unaleta namna ya kumwondoa adui. Imagine ni malaika wanaozungumziwa. Imagine viumbe vya kiroho, lakini vyenyewe pia kwenye kwenda kushindana hawaendi na maombi peke yake, hawaendi na sadaka peke yake, wanaunganisha vitu viwili ili ipatikane silaha katika ulimwengu wa roho. Wanaunganisha aina ya sadaka na aina ya maombi ili vitu viweze kutokea. Sasa tukisomaga maandiko tunasema tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo peke yake. Usisahau na the word of testimony. Usiseme tu ni kwa damu. Hata hiyo damu, kuna word of testimony. Usiseme tu ni hiyo damu ni sadaka. Anayebeba sadaka kuna chombo kinaitwa maombi, maneno. Kwa sadaka yote ina uwezo wa kukushindia kutokana na aina ya maneno kwenye bracket maombi. Ogopa sana mtu anayeomba alafu anajua anatoa nini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza, ninachukua hii nafasi, ninachukua hii biashara. Baba, kumbuka aina ya sadaka unazozitolea, aina ya hiki ninachokutolea. Baba, nimetoa. Juzi nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akanielezea, alikuwa anazindua kanisa la rafiki yake. Anasema siku anamtembelea rafiki yake, Pastor Tony. Anasema siku anaenda kwa Masanja, nilipenda sana ushuhuda. Anasema kwenye account alikuwa na milioni 10 na kitu tu, na Jumatatu yake kulikuwa kuna project ya kazi anatakiwa aanze kufanya, ina gharimu 40 million, na kwenye account ana milioni 15. Alikuwa anasema, akasema akachukua milioni 10 akapanda kwenye kanisa la Masanja. Hajui atapata kitu gani, lakini alitoa. Imagine ana milioni 15 alafu akatoa milioni 10, kabaki na milioni 5, na kuna kazi ya milioni 40. That was a powerful testimony. Alafu anasema baada ya kutoa hajui, hata mke wake hajui anachokiongea, lakini baadaye Mungu akaanza kufungua. Watu wakamletea kabla ya siku kufika, watu wakamletea the same kiwango zaidi ya kilichokuwa anakihitaji. Ni kwa sababu mbali na kutoa kuna maneno anazungumzisha. Anasema hii project lazima imalizike. Hii project lazima ishe. Haijalishi sasa hivi Mungu amenipa. Mtu wa namna hiyo hata akipewa akiwa na bilioni 1 haoni shida kutoa milioni 800, kwa sababu hafungwi na fedha, anafungwa na imani yake mbele za Mungu. Kwa sababu ameshajizoesha kutoa. Wapendwa, narudia tena, kutoa sio mchezo. Kutoa kipindi napambana na kutoa, ilikuwa kila nitaka kwenda kutoa sadaka, mtumishi yule anatokea anasema hivi kweli langu ndo nampa yule. Kwa hiyo kujiridhisha, nasema hii hela simpi yeye. Natafuta project ambayo imeandikwa kwenye Biblia, kuwaona wajane na yatima. Yaani kumbe ndani nashindana nisimpe pasta wangu, Bwana nipeleke kwenye taasisi. Mungu atusaidie. Anasema nao wakamshinda. Kumbe kuna kushinda kwa sababu ya sadaka. Kuna kushinda kwa sababu ya maombi. Maombi unaweza ukaomba ukashinda, lakini pia sadaka unaweza ukatoa ukashinda. Usichanganye. Lakini anayeshinda zaidi ni yule anayetoa na anaomba. Anayeomba bila kusindikiza sadaka, kuna aina ya majibu atayapata, lakini kuna aina ya majibu hatoyapata. Anayetoa pia bila kuomba, kuna aina ya majibu atayapata, lakini kuna aina ya majibu hatoyapata. Lakini anayetoa na kusindikiza maneno anayapata majibu yote. Imagine, sikiza, Biblia haikukosea kutenganisha viwili, sadaka Na neno la ushuhuda. Usitoke na neno moja, toka na yote mawili. Ndio maana nasema sadaka yote unayoiachilia hata leo, hakikisha unaibebesha maombi. Hakikisha unaibebesha maneno. Semesha maneno. Semesha maneno. Unapoisemesha maneno, sadaka ina kawaida ya kubeba maneno yako na kuweka kumbukumbu. Baada ya muda vitu vikianza kutokea, ujue kabisa kwamba niliombaga, lakini kuna sadaka nilitoaga. Hiyo sadaka inanipigania mpaka leo. Unahitaji rafiki yako aokoke, mbali ya kumwombea aokoke, mtolee sadaka. Sema, Baba, natoa hii sadaka ni kwa sababu ya rafiki yangu aweze kuokoka. Namna yoyote ile, ninashinda nguvu ambayo iko ndani yake. Sikiza, damu ya Yesu Kristo sio ya kwako, ni ya Yesu tunaitumia. Mungu anataka cha kwako. Yaani usijigeuze kuwa Yesu. Tumepewa tutumie, lakini Mungu anataka moyo wako. Halo, tuendeni kitu kingine. Andika, sadaka inaweza kutumika kukuwekea vikwazo. Tumeona sana hizo zote kama inakuondolea, lakini sadaka ina uwezo wa kukuwekea vikwazo. Nilizungumza pale mwanzoni nikasema mtu anaweza akakutolea sadaka ili usifanikiwe kwenye mambo fulani. Na leo maombi yetu tutapeleka sana hapa. Yaani maya mtu anaweza kukutolea sadaka tu usiolewe. Au mtu anakutolea sadaka upauke, uwe kama majivu. Mtu anaweza akakutolea tu sadaka ufukuzwe kazi. And ngoja niwaambie, ulimwengu wa roho, they are very smart. Huwezi kujua kama ni sadaka. Sadaka ina uwezo wa kukuwekea vikwazo kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Na ina uwezo wa kukuwekea vikwazo wewe mtoto wa Mungu, sio mtoto wa shetani. Yaani mtoto wa Mungu ina uwezo wa kukuwekea kikwazo. Sadaka. Fungua nami kitabu cha Ufunuo. Nikuonyeshe kitu ambacho anakielezea. Ufunuo 2:14, nisomee.
Ufunuo 2:14. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Imagine, Balaam mchawi alishindwa kuwalaani Israel. Mnakumbuka historia eh? Israel wakaenda wakakaa Shitimu eh? Yeah. Wakakaa katikati ya Moabu. Balaam mchawi mganga akamwambia Balaki, I say kuna technique inayohusiana na sadaka ninaweza nikaifanya tukawakamata hao watu. Maanake nikawatenganisha na Mungu wao kupitia sadaka. Follow me careful. Ninataka niwekee ukwazo. Hawa jamaa wanapendwa na Mungu wao. Hata tukiwalaani Mungu wao hawezi kuruhusu laana. Lakini kuna kitu kinaweza kikawatenganisha na kitu chenyewe, tutumie sadaka. Hawa jamaa tuwawekee sadaka. Tukiwawekea sadaka hawa jamaa tunawaziba, tunawekea mkomo, kwazo, wasiweze kupata access na Mungu wao. Wamejaribu kwa maombi, Balaam amejaribu kuomba, kajaribu, kajaribu, kashindwa. Akarudi akamwambia Balaki, nimepata. Kuna siri hawa jamaa hawajajua. Siri yenyewe, sadaka zetu tuwape, wapokee. Na ndio maana nazungumza tena, sio kila sadaka. Okay, hazijaji kwetu kama sadaka. Balaam akamwambia Balaki hivi, tengeneza chakula. Lakini kichakula kabla hatujawapa, twende kwa Mungu wetu. Anasema kwa sanamu, mnaona eh? Biblia inavyosema. Kile chakula kilitolewa sadaka kwa miungu yao. Miungu ya sanamu. Miungu manake ni miungu mingine, sio Mungu wa Israeli. Means walichukua chakula wakakisemesha maneno.
Wakasema hiki sio chakula. Tutawaita kuja kula nyama choma. Hizi sio nyama choma. Hizi ni sadaka kwa Mungu wetu. Tunachokitaka hawa jamaa Israeli wale wakila tuwafarakanishe na Mungu wao. Kitu cha kwanza cha kuwafarakanisha kupitia chakula, tunawekea aina ya tamaa ndani ya miili yao. Hawa jamaa watafarakanishwa na Mungu wao kwa sababu wataanza kuzini na wanawake wa kwetu. Lakini tamaa inawakaje? Kupitia sadaka. Imagine chakula cha kawaida kinachokuwa ni sadaka kinabebeshwa tamaa za kimwili. Na wanaopewa ni watoto wa Mungu wanaoitwa walokole. Hivi mnaweza kujua kwamba pasta wenu mimi, mtu anaweza akaniletea sadaka ameinenea afu mimi sijaichungulia na ni tamu nikaipokea. Baada ya hapo mimi sijawahi kunywa pombe maisha yangu. Ninaanza kunywa nini? Pombe. Kuna mtu siku na unakuja ofisini unakuta kuna kivanti pale. Alafu siku nyingine unakuja naona hata sishtuki. Nagonga mawaini kama sina akili nzuri. Alafu wewe mwenyewe ukija kwamba nayo onja kidogo. Sababu ni baba mchungaji Pastor Godfrey au si? Kumbe kuna mtu aliniletea sadaka. Hiyo sadaka kabla hajaniletea aliipitishaga kwa Mungu wake, akaisemesha nini? Maneno. Nilisemaga sadaka ni kibebeo, mnakumbuka? Balaam anachukua chakula cha kawaida anakibebesha nini? Maneno. Anasema hiki chakula wakila wa Moabu hakiwadhuru, ila mtu yoyote anaitwa Muisraeli atakapokula hiki chakula, tunaweka tabia ya uzinzi ndani yake, tunamfarakanisha na Mungu wake, asiwe na mawasiliano na Mungu wake, kwa sababu hao jamaa wanapata nguvu kupitia Mungu, tunawafarakanisha na Mungu kwa sababu ya chakula. Ukumbuke Balaam alikuwepo. Balaki anamuita, amewaona Israeli wanakuja, akamuita Balaam kutoka Midian, akamwambia njoo nilaanie hawa watu. Hawa watu wakiingia wanatafuna, wanamaliza. Balaam anakuja anajaribu kuwalaani, anatuma maneno, alafu Mungu anabadilisha yale maneno kuwa baraka. Balaam anasema siwezi kuwalaani watu waliobarikiwa. Mnakumbuka historia? Alafu huyu mchawi Balaam anageuka. Anamwambia Balaki, sikia, ngoja nikwambie. Tukienda kwa staili ya maombi bila sadaka hatutoboi. Nina siri nimejua kuhusu sadaka. Sadaka ina uwezo wa kumbadilisha mtu. Sadaka ina uwezo wa kumuondoa mtu. Sadaka ina uwezo wa kumfarakanisha na ndoa yake. Sadaka ina uwezo wa kuvunja uchumba. Sadaka ina uwezo wa kuleta magonjwa. Sadaka. Maana sadaka sasa, sadaka tunafanyaje? Anasema watoto wetu wa kike watengeneze chakula. Kila mtu, familia ya Moabu, nchi nzima, tengenezeni nini? Chakula. Alafu tengeneza urafiki na familia mojawapo ya Israeli. Alafu sisi hizi chakula wao hawatajua ni chakula. Wao watakiona ni chakula. Kwetu sisi sio chakula. Kwetu sisi ni nini? Sadaka. Alafu ibebeshwe maneno. Walipomaliza kula wanampigia Balaam simu. Balaam, tayari tushatengeneza. Anasema sikiliza, shika iko chakula. Ninaweka tamaa ndani yao. Ninawatenganisha na Mungu wao. Watakapokula hiki chakula, tamaa zikawake ndani yao. Imagine. Huyu ni Yohana anaona maono. Yohana anaona maono, kitu alichokifanya Balaam miaka elfu na elfu iliyopita. Sikiza, kipindi cha Agano Jipya Yohana anaandika Ufunuo, sio? Na kipindi wanatoka Misri wana wa Israeli ni miaka mingapi? Elfu ngapi? Ni zaidi ya elfu na elfu na elfu. Sisi tunasema kutoka Yesu mpaka sisi ni miaka 2000. Hii ilikuwa ni zaidi. Ni miaka elfu na elfu na elfu iliyopita tangu anatoka Misri mpaka Yohana. Yohana anafunguliwa macho. Mungu anamuonyesha kitu ambacho sadaka kilifanya kwa wana wa Israeli. Na anasema usicheze na kitu kinachoitwa nini? Sadaka. Usicheze nacho. Kingekuwa kina maana, Yohana asingefunuliwa. Kina maana, Yohana akafunuliwa kwamba sisi Wa Agano Jipya tusome na kuelewa kwamba sadaka ni chombo hatari sana kwenye ulimwengu wa roho. Kinaweza kikakunyang'anya chochote, kinaweza kikatoa chochote, kinaweza kikaweka chochote. Walipokula, Biblia inasema ghafla wanaume wa Kiisraeli wakaanza kuwa na tamaa na watoto wa Kimoabu. Biblia inasema walizini kiwango ambacho hadi Mungu alishuka akaua watu 24,000. Imagine hasira ya Mungu. Yaani wote walikuwa wanazini. Mungu alifanya? Aliwaua. Wote. Mungu alishuka kwa hasira kwa sababu kuna aina ya sadaka wamepokea na reverse ya hiyo sadaka ni lazima wauawe. Aina pekee. Yaani kuna tabia Mungu aliziona akasema hawa jamaa yaani Mungu ameshindwa kuambia wachinje wasamehewe mpaka ameamua kuwateketeza. Yaani kuna aina ya tabia mtu anaweza akavishwa yeye na ukoo wake kwa namna yoyote hawawezi kutoka. Hamjawahi kuonaga kuna watu wana tabia wao wenyewe wanashindwa kuelewa wanaachaje hiyo tabia? Jose ameelezea hapa kuhusu bibi yake alikuwa ndo chifu mwanamke anaitwaje? Chipiachist. Yaani kuna aina ya uovu ukiachiliwa kwenye familia ni lazima ufunue neno la Mungu lifahamu vizuri. Ndio huyu mtu anafunguliwa, sio maombi peke yake. Ngoja niwaambie wapendwa, sio maombi yanaweza kukufungua peke yake. Hivi unajua hilo? Inahitajika revelation ya kile ambacho unapitia, ufunuo unachokipitia, ili maombi yakija moyo wako unakuwa tayari umefunguka kwa sababu ya neno. Ndio maombi yanasukuma kile kitu kiweze kutoka kwako. Hamjawahi kuonaga watu wana struggle na issue fulani ya addiction fulani, anaombewa kila siku na ameokoka, lakini hawezi kuacha. Hata sisi katikati yetu kuna watu very addicted, lakini umeokoka. Ni dhambi inayokusumbua. Issue kumbe sio maombi yanakufungua. Issue ni lazima upate ufunuo wa neno la Mungu kuhusiana na unachokipitia. Ukipata ufunuo wa namna hiyo, ni rahisi ile kitu kukuachia. Hawa jamaa, Musa anawaambia jamani, mnachokifanya sio kizuri. Nadhani nishafundisha hili somo. Mtu mmoja akainuka akamwambia Musa, hebu naye mtesti mtoto wa Kimoabu alivyokuwa mtamu. Mtu anampa Musa, Musa anakataa, anaupinga uzinzi. Na kuna mtu hapo hapo katikati ya kupinga uzinzi anamwambia Musa, njoo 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 Musa. Unaongea kitu gani wewe Musa? Wa. Ngoja tukwambie tunachokifaidi. Inawezekana wewe unakiongea kitu ambacho hakipo. Yaani kama mimi nahubiri, alafu asimame mtu kule, baba wewe unaongea kitu gani wewe baba? Kasomeni Hesabu 25. Historia yote ipo. Ambaye unaongea kitu gani Musa? Hebu chukua na wewe mmoja huyu. Wanamzawadia nani? Musa. Na ukiona watoto wa Kimoabu wakikataa, kuna mtoto anaitwa Kozbi, mtoto wa pristi wa Midian wa Moabu. Imagine baba anatoa watoto wake kuwa sadaka wakazini na Israeli. Baba ni kuhani wa Kimoabu. Wanajua kabisa hawa jamaa hawatoki katika huu mtego. Wametegwa kwa nini? Sadaka. Kumekucha. Hivi unajua kwamba kuna mtu ofisini anaweza akakataa safari yake, akakupa wewe safari yake, lakini kwake ni sadaka. Wafanyakazi mnanisikia? Yaani mtu anaweza kusema, mimi naona hii safari siende, na unajua kabisa ndani yako huna urafiki na huyu mtu kiasi kwamba anakupenda. Anajua unapenda per diem. Anasema sitaki safari. Beatrice unaweza ukasafiri. Alafu yeye anazungumzisha. Anasema safari hii atakapoenda, hii hela nitakiwa nichukue mimi, sichukui mimi, anachukua yeye. Akichukua yeye, tunamuondoa kwenye kiti, tunamfukuzisha kazi. Wanatamka maneno yote ambayo wanataka yatokee kwako, ni kwa sababu wametoa sadaka zao, wewe ukazipokea.
Imagine wametengeneza chakula kwa gharama zao, alafu wewe ukaja kula bure kile chakula. Kataa. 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 Sadaka zina uwezo kukuletea ukwazo, lakini sadaka zina uwezo kukufungulia mlango. Kataa mkwamo. Kataa. Nguvu za giza zinatumia technique kwa watoto wa Mungu. Ngoja hapo hapo tena soma Ufunuo hapo hapo tena hizi sadaka kwa Yezebel. Ufunuo 2:20. Hiyo kwa ni ngapi? 2:14. Twende mstari wa 20. Angalia sadaka zinavyozungumziwa tena kwa Yezebel.
Mstari wa 20. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Aha. Kuna mama anaitwa Yezebel, ndio maana Elia alimkimbia. Unajua ukisoma habari ya Elia unamwona Elia kama alikuwa wiki. Sikiza, Elia hakuwa wiki. Elia aliwaangalia kuna manabii walikuwa upande wa Mungu. Walipokutana na Yezebel, manabii wote walibadilika kuwa manabii wa Yezebel na sio wa Mungu tena. Biblia inasema Yezebel anayewafundisha watumishi wangu. Imagine mpaka Revelation inafunua kwamba Yezebel vita kubwa alikuwa anawawinda watumishi wa Mungu. Na ndio maana hata Yehu alipotaka kwenda kumuua Yezebel hakukubali kupanda gorofani. Mnakumbuka historia? Yehu alisimama nje akawatuma wanani wanaitwa eunuchs, wanaitwa nini kwa Kiswahili? Matoashi. Akawaambia mkamateni, mdondosheni, siruhusiwi kumsogelea. Huyu mama is very smart na sadaka. Maana yake wakati Yezebel anataka kukutana na Elia, Elia alijua kabisa huyu mama anatumia chakula. Yaani siwezi kuingia nyumba ya mfalme nikakataa hata kunywa glass ya wine ama maji, ama nikashindwa kula chakula hata paja ya kuku. The moment umeingia kwa Yezebel, silaha kubwa anayotumia kuwakamata watoto wa Mungu, ana chakula alichokitoa sadaka, alafu anakuita mbele ya mfalme Ahabu mume wake. Swala kujiuliza, unaweza ukakataa? Uwezi ukakataa kula. Mfalme anakuambia kula, huli, anakuwekea upanga. Elia akapima akasema, ninaitwa, sisogei. Akakimbia. Watu wanasemaga, oh, Elia amemkimbia tu mwanamke. Elia kumkimbia mwanamke. Elia alikimbia aina ya sadaka ambayo iko mbele yake, hawezi kuresist kuto kuipokea, hawezi. Umeniulia watu 400 afu ninakuita tuongee, unakataa kunywa hata maji na kuua. Sasa kuna Elia alafu kuna wewe. Umeitwa Kempinski by Kempinski by Regas Hotel. Bwana njoo hapa tupate chakula cha jioni. Startup tutakoma. Watu kwenye ulimwengu wa roho wanakucheka, wanakucheka, wanasema ndugu yangu maisha, ama umepata trip twende Dubai. Tutakoma. Lakini tutajua kabisa kuna kitu kiko sawa, tabia zako zikianza kubadilika. Biblia inasema hivi, huyu mwanamke alikuwa anawabadilisha watumishi wa Mungu. Fight kubwa ya Yezebel, kila anaitwa mtumishi lazima atoke naye. Akishawapa chakula wakabadilika akili, ana mafundisho, anaanza kuwafundisha kuhusu Mungu wake. Kwa hiyo manabii wengi wa Yezebel hawakuwa manabii wake kabisa, aliwaiba kutoka kwa watoto wa Mungu. Ndivyo Ufunuo anavyosema, anavyofunua. Anasema anayewafundisha watoto wa Mungu namna ya kuwa manabii wake. Mafundisho ya uongo yanaanza kuja, hapana, wewe kuwa na wake watatu sio dhambi. Mbona Yakobo alikuwa na wanne? Tena Yakobo alilala na kijakazi wake. Wewe kitu gani wewe? Usishitwe. Nadhani kuna manabii mmoja na sasa sijui dhambi lazima kuwa na kijakazi ni mke wako ni sawa. Manabii Maneno, mafundisho ya Wakolai. Mstari unaofuata, aina ya mafundisho sio mafundisho ya Mungu. Wanatembea mule mule, lakini wana twist aina ya mafundisho. Nini kinachowapa nguvu? Kuna aina ya sadaka walipokea kikawaondoa katika mstari wa Mungu. Walianza na Mungu vizuri, ila sasa hawatembei na Mungu vizuri. Yezebeli anajua nguvu ya sadaka inayoita chakula. Ngoja nikwambie, baada ya kumkosa Elia alisema kama ulivyowafanya manabii wangu na mimi nitawafanya hivyo hivyo. Mnakumbuka? Alafu Yohana, Biblia inasema alikuja kwa roho ya nani? Ya Elia. Mfalme anasema Yohana akatwe kichwa baada ya kula na kunywa na kufurahi. Mnakumbuka? Biblia inasema hata mfalme ilimuumiza kumuua Yohana, lakini kupitia sadaka ya chakula, mama mtoto anacheza mbele za baba mpaka baba awe seduced kumwambia mtoto, omba unachokitaka nitakupa, hata sehemu ya ufalme wangu nitakupa. Haikuwa dancing ya kawaida. Kuna sadaka. Wakati wanacheza walikuwa wanakula, wanakunywa, alafu mtoto ndo akaanza kucheza. Haikuwa cheza ya kawaida. Kulikuwa kuna sadaka inayotolewa ya miaka na miaka iliyokuwa inamtafuta Elia. Sikiza nikwambie, Yohana aliporudi kutoka, alipoongea vibaya kuhusu Herode, si mnakumbuka kwamba amemuoa mke wa kakake, akasema ni dhambi, akaletwa gerezani. Agano lake na Mungu nili sadaka yake, ule nzige na nini na asali. Ngoja nikwambie, alikula nzige na asali gerezani? Yaani eti jela kuna special meal, special diet. Eti unatengeneza special diet. Asubuhi uji wa lishe serikali. Ngoja nikwambie, Yohana mess up ya kwanza amebadilishiwa menu. Menu ikabadilika. Hali tena nzige na nini? Watafute nzige kwa sababu ya Yohana, asali kwa sababu ya nani? Wewe ni mfungwa tu, utakula kilichopo. The moment wamembadilishia chakula, the moment wamembadilishia nafasi, anapatikana kirahisi. Kumbuka the same chakula iko iko Elia alikikimbia asiwe katika mikono ya Yezebel. Sasa hivi Yezebel anakuja kwa spirit ya mke wake, anaitwa mke wa Herode, Herodia. Spirit imemuingia yule mama, spirit ya Yezebel imemuingia kwa sababu Yezebel alisema hivi, kama ulivyowafanya mabali wangu, manabii wangu, ndivyo nitakavyokufanya nani wewe. Si aliwakata vichwa? The same. Lakini mlango ni lazima tengenezwe mazingira, tuchukue chakula. Biblia inasema wewe uliyewapa chakula kutoka katika kama sadaka. Means alikula chakula cha Herodia, cha Yezebel alicholetewa gerezani. Mfalme naye akala aina ya sadaka. Mtoto alipocheza, baba akili zikamluka, nipe chochote unachokitaka, sema, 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 sema. Ujue watu wanaenda kwa waganga, wakishaanza kuona bosi na walopokea kwanza, safari nenda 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 nenda. Wanatiki, wanasema yes, imetiki. Amenipa, kanipa na hiki. Ni kama wewe ukitoaga sadaka kuombea ishu yako ya kazi, alafu kaanza kuona kazi zinafunguka, unapata promotion, unachokujaga kumshukuru Mungu, unasema Mungu asante, sadaka yangu imefanya nini? Imejibu. Uongo. Kumbe unajuaga kwamba kumbe sadaka zinajibugi ukianza kuona matokeo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwenye ibada ya leo tunaposimamisha sadaka zetu, kila mkwazo ambao umewekwa kwako, kila kwazo ambalo umetembea nalo, watu walikutolea sadaka, tunaenda kuziondoa katika mwezi huu wa 7. Sadaka utakayoitoa leo, kwa sababu umeutoa ukiwa na ufahamu, ujue kabisa Sadaka yako inasimama sehemu kukupigania. Sadaka yako unaibebesha maneno utakayotembea nayo miezi hii iliyobakia. Baba, tunajua nguvu ya sadaka. Tunajua maana ya sadaka. Hatutatoa kimazoea. Tutatoa na ufahamu. Tukijua tunapotoa kuna sehemu tumeanzisha vita katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu. Ngoja nimalizie. Kati nahubiri hapa, kuna issue ya nadhani kwenye Samueli wa kwanza 17. Wakati Daudi anaenda kupigana na Mfilisti Goliath, kulikuwa kuna issue ya sadaka kabla hawajaanza kupigana vita. Unaweza kunitafutia? Nadhani Samueli wa kwanza 17, yes, 44. 44 mpaka 46. Hebu ngoja tusome.
Samueli wa kwanza 17 44.
Yeah, 44.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Hapo hapo. Sikiza. Mfilisti alipomwona Daudi, alimwona ni kakijana kadogo. Alafu anamjia na kombeo. Anamjia na kipensi na kitisheti. Watu wa ulimwengu wa giza hawadharau mtu yoyote wanayepigana naye. Ni lazima waisemeshe miungu yao. Halo? Huyu Mfilisti akamtoa Daudi kama sadaka kwa miungu yake. Akaanza kuyaongea maneno. Ukiyasikiliza maneno anayoongea Mfilisti ni ya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho anaisemesha miungu yake kwamba huyu mtu huyu nitawapeni kuwa sadaka kwangu. Namtoa huyu Daudi. Imagine, alikuwa anajagana kumwambia nyama yako, anasema nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mituni. Tuko kwenye vita, mwitu uko wapi hapa? Yaani wewe uniue mimi, yaani hadi ndege waje kwamba nitabaki hapa, si ndugu zangu watanichukua. Kuna lugha Mfilisti alikuwa anaiongea na miungu yake. Huyu jamaa anaenda vitani, kabla hajapambana vita anatoa sadaka ya kile anachoenda kukipata. Anawaambia miungu yake, nitakachokipata sio cha kwangu. Huyu Daudi ninamtoa kwenu, damu yake ni sadaka yangu. Vita ya sadaka kabla vita haijapambana. Alafu Daudi akajua na yeye. Akasema usinitanie wewe. Na mimi ninajua principle ya sadaka kwenye vita. Na mimi ngoja nimwambie Mungu wangu. Akasemaje?
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Sikiza, Daudi akamwambia sikiliza, na mimi namkaribisha Bwana kwenye hii vita. Alafu anamwambia Mungu sikia, leo Mungu ninakuinulia sadaka kwenye hii vita naenda kupambana. Huyu alisema wewe nitawapa wanyama, si ndio? Yeye Daudi anasema hivi, mizoga yote, hawa watu wote Bwana watakuwa wa kwako na watoa sadaka. Nitaanza kumkata huyu kichwa, sio wa kwangu, huyu Mungu ni wa kwako. Lakini na majeshi yake yote na mizoga yake yote leo nasimamisha kama sadaka. Tutakachowafanya leo Mungu sio mimi, hawa ninawatoa sadaka. Mnakumbuka alichokifanya Musa kwa watoto wa Kimisri? Wakatolewa sadaka, si ndio? Watoto wote wakafa. Kumbe kila mauti ilivyokuwa inafanyika tayari Mungu alikuwa anapokea sadaka. Daudi anaanza kutoa sadaka kwa neno kwamba Mungu ukinishindia hawa ni wa kwako. Mizoga ya wanajeshi wote wa Kifilisti ninawatoa kama sadaka. Huyu Mfilisti wa kwanza namtoa kama sadaka. Baba, nipe mkono wenye nguvu ili yaweze kutokea. Sikiza, maneno ya Daudi yalikuwa ni sadaka tosha. Mungu alipoona kwamba ana sehemu kwenye jeshi la Wafilisti, ana sehemu kwenye vita ya Daudi, Biblia inasema Mungu akamshindia Daudi kwa mawe malaini, akamuua Mfilisti. What if Daudi asingesema yale maneno? Ushawahi kujiuliza? Asingesema yale maneno na yeye akakaa kimya. Wakati Daudi anaongea, hakuna Mwisraeli hata mmoja anaongea mbele ya Mfilisti. Kumbe unaweza ukatoa kwa ndani kuisemesha sadaka yako na sadaka ikawa na matokeo kwako. Wapendwa, chochote unachokifanya baada ya mwezi huu, yani baada ya Jumapili ya leo, cha kwanza kumbuka, usitoe sadaka kimazoea kabisa. Cha pili, ujue kabisa sadaka inaweza ikafungua mlango kwako na sadaka inaweza ikafunga mlango kwako. Sadaka inaweza ikafungua mkwamo, sadaka inaweza ikaondoa mkwamo. Sadaka inasimama kama mlinzi kuweza kukupigania. Kuna mtu mwingine anaitwa Yefta. Ukisoma kwenye Waamuzi nadhani 11, Yefta, Biblia inasema walipomuita Yefta Mgileadi, walipomuita aje kuwasaidia Israeli kupigana nao, wakati anaenda kupigana na wana wa Amon, Biblia inasema wakati anaenda kupigana kuna kitu Yefta akakisema. Akasema, Mungu ukiniweza kunisaidia kupigana nikawashinda wana wa Amon, nitakaporudi nyumbani kwangu, kitu cha kwanza kitakachokuja kunilaki Baba nitakupa kama sadaka. Imagine, Yefta alikuwa ni mtoto wa kahaba, alifukuzwa kwao, lakini ni shujaa. Na Yefta alibarikiwa mtoto mmoja tu wa kike, mmoja wa kike, na alifanywa kuwa mfalme, kichwa cha Israel. Biblia inasema akaweka sadaka ya nadhiri kabla ya kwenda kupigana. Akamwambia Mungu, chochote kitakachokuja kunilaki cha kwanza nikirudi kutoka vitani, Baba nitakupa. Alafu Mungu akamshindia Yefta na mkono wa Amoni, akawateketeza. Biblia inasema siku aliyokuwa anarudi Yefta, aliyekuja kumlaki wa kwanza ni binti yake. Yule yule ambaye anaye mmoja, hana mtoto mwingine, na ni binti, bado hata ni bikira, hajaolewa, hana mtoto. Yefta akamwambia, ole wangu mwanangu, nilimpa Mungu nadhiri. Alafu mtoto naye akasema hivi, baba, kama umempa Mungu nadhiri, nitoe. Sikiza, sadaka aliyompa sio anakufa kivivi, ni sadaka ya kuteketeza. Unamteketeza mtoto wako kwa sababu ulimpa Mungu sadaka na hauna uzao mwingine. Mungu akumpa Yefta uzao mwingine, katoto kamoja hako hako. Lakini ilikuwa hivi, umtoe upate ushindi ama upigwe ufe usipate ushindi. Sadaka yake hiyo moja, akasema Mungu ninakupa. Alafu mtoto akamwambia, baba, basi nipe miezi miwili angalau niagane na marafiki zangu. Akaenda mlimani, wakafurahi, akawaga marafiki zake. Afu akarudi akamwambia, baba, niko tayari unitoe sadaka kama ambavyo umeweka nadhiri kwa Mungu wako. Kama haumpendi Mungu, unaweza usitoe. By the way, ushashinda vita, inakuhusu. Utasema shauri yao, nimtoe mtoto wangu. Nadhiri ngapi za sadaka uliweka kwa Mungu? Mungu, mimi umejitaja mara nyingi, mimi. Ni rahisi kutamka sadaka ukiwa na shida, lakini usiitekeleze ukiwa na furaha. Ukiwa na shida kutamka, Baba ukinifanikisha nitafanya hiki. Sikiza, na Mungu ni mwaminifu, Mungu anakufanikisha. Sio la kujiuliza, ushawahi kuikumbuka sadaka ambayo Mungu ulimwambia utampa baada ya kukufanikisha? Kwa nini ulitamka? Kwa sababu ulikuwa unajua kabisa hiyo vita huwezi kupigana peke yako. Ulikuwa na uhakika kabisa hapo unahitaji nguvu ya kiroho. Na Mungu akafanya. Sio kujiuliza, Mungu alipofanya ulirudi? Okay, inawezekana umerudi. Yefta alikuwa na uwezo kuchukua ng'ombe akatoa sadaka. Na yenyewe ni sadaka, si ndio? Lakini ingekuwa kwenye kiwango, angeweza kuchukua hata ng'ombe 1000.
Akazitoa nini? Sadaka. Mungu hataki ng'ombe 1000. Mungu anataka ubora wa sadaka uliomtamkia. Ng'ombe hakuja kukulaki, mtoto wako alikuja kukulaki. Kumbe tunaweza tukamiss a divine favor na speed, sio kwa sababu hatujampa Mungu sadaka, lakini sio sadaka ambayo tuliweka ndani yetu kama nadhiri ama sadaka inayompendezesha Mungu. Sio kujiuliza hata leo, ni sadaka uliyoipangia kumtolea Mungu au ni kwa sababu umekuja kanisani? Wewe nikupe ushauri, usitoe. Usitoe. Kwa mafundisho haya niliyofundisha, usitoe. Hakikisha siku zote unapoenda mbele za Mungu ama popote, toa sadaka ambayo inamaanisha kutoka ndani yako. Mimi nataka nitangaze, sio kwamba kanisa tunahitaji sana hela, ingawa tunahitaji kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini nakufundisha principle ili uweze kuziona baraka na kutembea katika kanuni ya kimungu. Toa kitu ambacho kinakugusa siku zote. Na ukienda sehemu ukiona, usishawishi watu kusimama kwenda kutoa. Kama ndani yako hakukusukumi kutoa, bora ukae. Kwa sababu chochote unachokifanya kinaweka kumbukumbu. Swala kujiuliza kumbukumbu ya sadaka unazotoa wewe. Kwanza inaandikwa, cha pili kama haiandikwi haina maana. Kama inaandikwa, kumbukumbu gani inayoandikwa? Nisomaga kitabu cha Wafalme, kuna mfalme mmoja mwingine wa Moabu. Biblia inasema alipozungukwa na majeshi ya Waisraeli akawa hana namna, na yeye akamchukua mtoto wake wa kiume pekee, akasimama juu ya mlima, juu ya mnara wa ukuta. Amezungukwa na Israeli yote. Israeli wamewapiga kila sehemu, wanataka kuingia ndani ya nyumba ya mfalme, kwenye ngome ya mfalme. Yule mfalme akamchukua mtoto wake akamfunga kamba, akapanda juu, akamwasha moto mtoto wake, akamtoa sadaka kuteketeza. Israeli walipoona iko kitendo, chuki, hasira ikaingia ndani yao, wakageuka, wakaacha vita, hawakumvamia yule mfalme. Huyo ni mtu wa ulimwengu mwingine. Alikuwa anajua nini maana kutoa sadaka inayouma ili niweze kuishinda hii vita. Imagine watoto wa Mungu wenyewe wakaacha vita, wakaacha kumvamia, wakageuka. Walipoona anatoa, walitoa. Nilikuwa nasoma historia yake, Biblia inasema yeye alikopi kitu alichokifanya Abraham kwa Isaka. Biblia inasema Abraham akamchukua Isaka akapanda naye juu mlimani, akamfunga, akamtoa kama sadaka. Alipomtoa kama sadaka, Mungu akampa ushindi Ibrahim. Akamwambia na utakamata malango ya adui zako. Akajua wapendwa wana kitu wanakifanyaga kwenye sadaka kuweza kuwashinda maadui zao, ambacho mtu ukifanya vinatokea. Imagine ni mtaifa aka apply principle ya Abraham, na yeye akamchukua mtoto wake akamweka hapo, akamwambia mtoto usinitanie, kukuchoma nitakuchoma kama sadaka. Biblia inasema alipomtoa Israeli hasira zikawaka, wakasema kwao ni chukizo, lakini jamaa anashinda. Imagine alikuwa anatakiwa kuuawa. Israeli maadui zake wanasogea, wanasogea, wakaondoka, wakamwacha akawa mzima, kwa sababu wametoa sadaka. Ayogusa kila sadaka. Funga macho yako, simama, simama, simama kwa miguu, chukua sadaka yako. Kuna aina ya maombi nataka nifanye. Kuna sadaka ambazo zinanena kwako, ambazo zimetolewa na ukaacha hiyo nafasi, zimetolewa ukaacha hiyo ndoa, zimetolewa ukaacha unachokifanya. Ngoja niombe hapa. Nyosha juu kama una bahasha ile kwa ajili ya sadaka, nyosha juu, chukua. Mtoa, afu weka sadaka yako, shika sadaka yako. Na kuna wengine mnatakiwa kutuma kwa namba ile. Inawezekana hauna hapo. Nikutajie ile namba 0742 22 22 82. 0742 22 22 82. Sio lazima utoe cash. Unaweza ukatoa kwenye simu. Na mtu toe mkwamo kwenye kila sadaka iliyosimama. Lakini utanyosha sadaka yako juu. Weka hiyo sadaka yako. Weka hiyo Sadaka. Weka sadaka hapo.
Niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, natamani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, natamani nikuone, yeah, nikuabudu, nikuabudu, njaa yangu nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, oh Yesu, oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani, oh Yesu, oh Yesu, nakutamani, nakutamani, nimekuja nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nimekuja nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Nyosha juu sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, leo nimesikia na nimeelewa nguvu ya sadaka katika ulimwengu wa roho. Paza sauti yako sikusikie. Sema, leo nimesikia na kufahamu nguvu ya sadaka katika ulimwengu wa roho. Kwa maneno yangu ninabebesha hii sadaka katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ninajua sadaka yoyote huweka kumbukumbu kwa vizazi na vizazi, kwa nyakati na nyakati, kwa majira na majira. Na mimi leo hii kwa sadaka hii ikaweke kumbukumbu katika ulimwengu wa roho, kama ambavyo sadaka za Habil ziliweka kumbukumbu, kama ambavyo sadaka ya Kornelio iliweka kumbukumbu, na mimi sadaka yangu nimeitoa kwa moyo kwa ajili yako Baba. Hii sadaka ikaweke kumbukumbu katika ulimwengu wa roho. Siku ya leo, kila sadaka iliyotolewa kwa ajili yangu, kwa ajili ya nyumba ya baba yangu, kwa ajili ya nyumba ya mama yangu, na hiyo sadaka ikabeba maneno kuhusu mimi, maneno mabaya, maneno ya mkwamo, ili nisiweze kusogea wala kutembea na nguvu zako hapa duniani. Kila aina ya tabia iliyosemeshwa katika ulimwengu wa roho na ikatolewa sadaka, kila aina hiyo tabia, siku ya leo nimesimama na sadaka kama ishara, na mimi ninatoa, nasemesha hii sadaka.
kwamba sitokuwa na hiyo tabia wala haitanifuatilia, na kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta kila maneno juu ya sadaka yao walizoyasema, walioyasema, kila maneno yanayoleta mkwamo, yanayoleta mkwamo kwenye aina ya kazi, kwenye aina ya biashara, kwenye aina ya maisha, kwa chochote ambacho Baba ninapaswa kukipata, na nyuma yake kuna maneno yaliyobebwa na sadaka. Na mimi leo kwa ufunuo wa neno lako nimejua nguvu ya sadaka, nimejua umuhimu wa sadaka katika ulimwengu wa roho. Nimetoa kwa moyo wangu wote, nimetoa kwa sababu nakupenda. Hii sadaka ninaibebesha maneno, ninaibebesha maneno. Ewe sadaka, ewe sadaka, sadaka sikia, sadaka sikia. Ninajua wewe ni ukumbusho katika mkono wa Baba, na nenda na ukumbusho kwamba mimi nitafanikiwa, kwamba mimi nitakuwa na uzao, kwamba mimi nitasogea, kwamba mimi nitakuwa mtu mkubwa, kwamba mimi huduma yangu itakuwa, watoto wangu watafanikiwa, nitakuwa na uzao, sitokuwa tasa, nitakuwa na ndoa, nitakuwa na mafanikio hapa hapa. Sadaka sikia, leo hii ninakubebesha maneno, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mataifa nitayamiliki, wafalme nitawamiliki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila damu iliyotolewa kama sadaka ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaandika kwa damu ya Yesu Kristo kwamba mimi nimebarikiwa, kwamba mimi nitafanikiwa. Anza isemeshe, semesha sadaka yako. Rapapa eketerekete, semesha sadaka hiyo. Sadaka isemeshe kwa huu mwezi wa 7. Nini unataka kitokee? Semesha hiyo sadaka, usije ukaiachilia kimazoea, usije ukaachilia kimazoea. Tunafuta kwa sadaka zao kila tabia walizotuachilia kupitia sadaka.
Maneno ya sadaka, ibebeshe maneno. Shete shete, usitoe vipi, ibebeshe maneno. Bebesha, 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 na ibebesha maneno. Mimi sitakuwa kawaida. Magonjwa sio sehemu yangu, ufukara sio sehemu yangu. Uzao wangu utafanikiwa, uzao wangu utasogea, nitapiga hatua, nitasogea zaidi, nitachanua, nitafanikiwa, kwa sababu Baba nimelielewa na neno lako. Ninajua napotakiwa kuketi, ninajua ninapotakiwa kwenda. Baba, pokea haya maneno. Yes, ondoa kila addiction, ondoa kwa maneno yako. Kwa hiyo sadaka uliyoshika, ondoa maneno ya addiction. Shete shete shete, kila addiction kwenye nyumba ya baba yangu, kila addiction kwenye nyumba ya mama yangu yanayonifuatilia, kiu ya pombe, kiu ya wanawake, kiu ya sigara, kiu ya wizi, hizo tabia zilizonenwa na sadaka zikatolewa, ninafuta, ninafuta, ninaanza ukurasa mpya, ninaanza ukurasa mpya. Elelele shetelelele reketelekedediade ejana ramandele maze erabababa lekotele badoa jaya ja jaya ja jaya ja jaya ja jaya ja resheteria kaya mama mama manda reba baba baba. Ikawe, ikawe, kukawe na matokeo, kukawe na matokeo, kukawe na matokeo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha sadaka yako juu. Baba, tunazileta hizi sadaka, tunaziachilia kwenye madhabahu yako. Leo tunaanza upya, tunaweka kumbukumbu nyingine upya kupitia hizi sadaka. Tunaandika, tunaandika, tunaandika. Tutasogea sana, tutasogea sana, tutasogea sana. Hatutakuwa na mkwamo wa aina yoyote. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo, na wote tuseme amen.